Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe kwenye taarifa za JUKWAA la KTN. Tuingilie ya mjadala wetu wa hii leo. Nilivyokutambulisha awali, tuko naye Daktari Peter Nthiga ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Nashukuru sana.
Na pia tuko naye Martin Andati ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na siasa za humo nchini. Shukran sana pia kwa kuwa nasi hii leo.
Shukrani.
Nadhani kabla hata tuingilie mjadala wetu wa hii leo kuhusu ajenda nne za serikali na kueleza Wakenya kile ambacho ripoti inaonyesha, ni muhimu tugusie hili swala la Matungu, kwa sababu tuliona mbwembwe ambazo zilishuhudiwa siku ya Ijumaa, tukaelezwa viongozi wanne walikuwa wametiwa nguvuni wanasiasa, kisha mwishoni mwa juma wikendi tukaelezwa kwamba wameachiliwa kutokana na ukosefu wa ushahidi. Leo kuna mauaji mapya. Je, tunauchukulia kwa umakinifu swala la Matungu, mauaji ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kule jinsi ambavyo inastahiki? Daktari.
Asante sana Zubeida. Jambo hilo ni jambo la kukata moyo sana, kwa sababu wakati wa Kenya wanapoteza maisha yao ni jambo la kusitikiza sana sana sana. Kwa hivyo mimi kibinafsi nawatakia heri wale ambao wamefiwa na rambirambi zangu kibinafsi. Na tukiangalia mambo hayo ni kwa sababu lazima kuna mtu ambaye anahusika. Hakuna mtu ataamka asubuhi ajikate kisu mwenyewe. Lazima kuna jirani ama kuna mtu wa kutoka mbali ambaye atakuja kutekeleza kile kitu. Na lazima awe na dhana ama lengo fulani ambalo anataka kuwafikia. Kwa hivyo sioni kwa nini serikali inapata ugumu kuchunguza na to bring to book wale watu ambao wanahusika. Kwa hivyo mimi naona kidogo hatuchukulii na uzito, kwa sababu sasa wamama wanalia, wababa wanalia, watoto wameachwa yatima kule, wenzetu wanaumia sana. Sioni ni kitu gani kinazuia serikali kushughulika moja kwa moja. Wale ambao walikamatwa over the weekend, sasa ushahidi uko wapi? Mbona watu wanashikwa na uchunguzi dharura haufanywi? Ni kumaanisha hakuna mtu anahusika? Hilo ndio swali kubwa.
Martin, kwa sababu tulipoona siku ya Ijumaa tulielezwa wale wanasiasa walifika pale wakahojiwa wakazuiliwa. Tulitarajia Jumatatu watafikishwa mahakamani, ila mkurugenzi mkuu wa mashtaka akasema waachiliwe. Kwanza kabisa, hebu tueleze, sijui kama wewe ni wakili, ni wakati gani ambapo mkurugenzi mkuu wa mashtaka anaweza kuondoa kesi dhidi ya mtu fulani? Na unadhani kwamba kuna utepetevu katika uchunguzi hasa wa visa ambavyo vikuu vinashuhudiwa humo nchini?
Kwanza kabisa unajua mimi ni mkazi wa Kakamega. Nimezaliwa huko. Na haya maneno hayakuanzia Matungu. Yalianzia mahali inaitwa St. Kisa ambako waliua wale askari ambao wanachunga usiku pale, watu 6. Kisha wakakuja Khwisero ambako mimi natoka, Mluanda, nje tu ya boma yangu hapo kwa, na unajua hapa kwetu waliua watu wawili, na kuna kituo cha polisi kutoka mahali wale waliuawa ni kama mita 30. Baada ya hiyo wakaenda huko Mabole kwa kina Oparanya governor, wakaua watu huko, kisha sasa wakaelekea sehemu za Matungu. Sasa Matungu ndio kumekuwa na visa vingi, na nafikiria shida ya kwanza kabisa ni utepetevu wa usalama. Unajua wengi wa wale askari wamekaa kule miaka 9, miaka 10.
Naam.
So kumekuwa na madai kwamba baadhi yao wanashirikiana na wahalifu. Tumeona hao wanashika wanasiasa, lakini tulifuatilia kwa ajili, nimekuwa hata nyumbani hii weekend ambayo imepita. Nilienda Friday nikarudi Jumamosi. Na ukijaribu kuhoji watu wanasema kuna madai kwamba wale watu huuawa, hakuna chochote kinaibiwa.
Naam.
Halafu wanawakata kisha wanafyonza damu na kukata sehemu zao za siri. Kwa hivyo wanadai kwamba wanatumia hivyo kwenda kufanya zile rituals. Hatuna ushahidi wa kutosha, na umesikia baadhi ya watu wakidai kwamba kuna wanasiasa ambao wanapeana pesa shilingi 50,000 wanapopelekewa hivyo vifaa, lakini hakuna ushahidi wa kuthibitisha. So walienda wakashika yule waziri wa zamani Rashid, wakashika Senator Malala, wakashika mbunge wa Matungu Murunga, wakashika yule Oduri ambaye ni MC wa Mayoni ambaye inakaribiana na huko, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika. Unajua hawa waliwekwa ndani, wakaambiwa waeleze yale wanajua, na wakasema hakuna lile wanajua.
Naam.
Rashid alipelekwa huko Nandi Hills, akakaa huko, hakuandikisha taarifa, hakusema lolote, alisema tu hajui lolote. Huyu mwingine Malala akakuwa Kisumu, pia hakusema lolote. Mwingine amepelekwa Eldoret, amekaa huko, amewajiliwa. Na Odura MC alikuwa Kakamega. So waziri alikuwa pale na akatoa onyo kali, lakini unaona leo wameua tena mwingine. So inamaanisha mtoto mdogo sasa.
Tena mtoto mdogo.
Hakuna chochote kimeibiwa. Kwa ajili mtoto mdogo kama huyo huwezi sema ana mali na hauwezi sema ana kitu chochote ambacho amekosana na mtu ambaye inafanya anauawa. So ni swali ambayo lazima wale watu wa jasusi lazima watuelezee kwa ajili kitengo cha ujasusi kinafanya nini. Kuna watu wa intelligence pale, kuna police pale, kuna ma-AP pale, kuna hao watu wa provincial administration kuanzia assistant chief kwenda mpaka juu. So hawa wote wanafanya kazi gani huko? Lazima waelezee Wakenya ni kazi gani ambayo wanafanya huko. Na hii watu wa usalama haswa IG na Waziri Matiang'i walizembea kazini. Walichukua muda mrefu sana kuweza kufuatilia, kuchukua hatua kwa ajili haya mauaji yamekuwa yanaendelea, na hawezi niambia watu wanauawa 30 40 na hakuna lolote ambalo linafanyika. Na unakumbuka ukiangalia mauaji haya ni kama yale yalikuwa yanafanyika Bungoma miaka miwili mitatu iliyopita.
Naam.
Kwa ajili hata huko Bungoma wakati walikuwa wanaua watu, walikuwa wanaingia boma, wanakata mtu na wanakata sehemu za siri na wanafyonza damu na hakuna chochote wanaiba. Kwa ajili ukiangalia baadhi hizo manyumba ambazo hawa wanatoka, hamna mali ile ambayo unaweza kuwa unasema ni mali wanaenda kuchukua pale. Kwa hivyo lazima watuelezee wale walinda usalama na wananchi pia. Tunashawishi wananchi waweze kutoa habari kwa ajili hauwezi niambia wale watu wanatoka nje wanakuja wanafanya uhalifu wanaenda. Matungu ndio inakaribiana na Bungoma, Bumula, na pia inakaribiana na Butula Busia. Lakini hauwezi niambia hawa wahalifu wanakuja wanafanya haya, wanatoka mbali wanakuja wanafanya haya wanaenda.
Naam.
Lazima wananchi waende wapashe wale watu wa ulinzi habari na waweze kusaidia serikali pia. Na pia
Ama ni hofu pia watu wanaogopa kutoa ripoti kwa sababu ni taarifa ambayo inasikitisha kwa sababu kufikia siku ya Ijumaa tulikuwa tunatangaza watu zaidi ya 30 ambao walikuwa wameuawa katika sehemu hiyo, mauaji ambayo bado yanaendelea.
ilikuwa 38.
Iweje kwamba hadi sasa hakuna yule ambaye ametiwa nguvuni tukaelezwa huyu ndiye amehusishwa? Ijumaa watu walidhania kwamba kwa sababu ilikuwa Alhamisi ndio Waziri Matiang'i alikuwa kule. Ijumaa tukaona watu wakianza kutiwa nguvuni, watu wakasema angalau sasa kuna afueni, kuna kazi inafanywa.
Kazi
Lakini kufikia sasa mauaji mengine yametekelezwa ilhali hakuna yule ambaye tunaona akiwajibikia mauaji haya.
Zubeida, suluhisho na hiyo mambo, na tumesikia vile ndugu yetu sababu ni mkaaji wa kule ambaye anasema suluhisho aliko Nairobi, suluhisho aliko na Matiang'i, suluhisho aliko na wale viongozi wa Nairobi, sababu serikali yenyewe iko pale mashinani.
Ni mkaji
Kila mmoja wetu, mimi nikiwa mmoja wao, ndugu yangu akiwa mmoja wake, kila mmoja wetu anatoka kwa sublocation. Hapo kuna assistant chief, kuna ward administrator wale wa county, kuna chief kidogo na wazee wa mtaa wako.
Hata wazee wa mtaa, hata nyumba 10
Hakuna mtu atatoka kwa nyumba yake aende kilomita 10 bila kuonekana na jirani. Suluhisho liko pale mashinani. Vile kutafanywa, mimi napendekeza hivi, Matiang'i sababu ndiye mkubwa wa internal security, mara moja viongozi hao hasa wale wa vitengo vya utawala wote waulizwe maswali, kwanza na assistant chief, wote washikwe na chief washikwe na viongozi wa county government, ward administrator, sub county administrator, wote hao waulizwe maswali. Kama kuna mwanasiasa anaingilia, na inawezekana pengine kuna hali ya siasa inaingizwa pale, basi wote hao wataweza kusemana wenyewe. Lakini tukingoja Nairobi iende ikasuluhishe, ukweli ni kwamba suluhisho liko pale, na sisi majirani tunajua wenye kuua, na sisi majirani tunajua wenye kuuawa. Kwa hivyo watu wakitaka kusema ukweli, hasa wananchi pia, ile tunaita corporate responsibility, wananchi pia wahusike kwa kupeana taarifa ili suluhisho liweze kupatikana. Sioni kama suluhisho liko mahali pengine, liko pale mashinani.
Na unakubali Andati suluhu itapatikana, kwa sababu endapo yale mauaji ya awali tulipata suluhu, walipata kujulikana nani waliua, ama ilifutiliwa mbali tu hivyo,
walikuwa na ya mbeleni waliongea ongea kidogo, wakasema watashika watu. Baadaye wakatuambia wengine wametorokea Uganda na hawakutuambia ni akina nani.
haikufanyika.
Hata mpaka hawatuelezei.
Hata Kenya inaogopa yenyewe wale wauaji, au shida iko wapi?
Hata sasa hivi juzi walisema kuna baadhi ya hawa vijana wametorokea huko Teso, lakini hakuna mtu wa kuambia majina yao ni fulani. Unajua amerudi kusema oh, kwa ile mauaji ya Stand Kisa kuna kijana alishikwa huko Kawangware, atafikishwa mahakamani, alikuwa afikishwa mahakamani leo. Lakini hauwezi kutuelezea kijana anatoka hapa Chavakali. Unajua mahali wanatuelezea ni mbali pande hii, hiyo iko Vihiga County. Na mahali mauaji yanafanyika Matungu ni kama kilomita 50. Sasa we hauwezi tuambia mtu anatoka hapa anaenda anaua watu huko.
Na anaua watu, nia ya kuua watu ni nini? Lazima unajua, ukitaka kujua lazima utafute kiini ni nini.
Naam.
Kwa ajili ukiangalia hiyo ilifanyika Bungoma miaka miwili mitatu iliyopita, na watu wakauawa na hakuna mtu alishikwa. Sasa hivi hicho kitendo kinajirudia. Sasa hawa Matiang'i ameenda pale, amefanya mkutano wa hadhara, ametoa onyo na IG na wanamaliza wanashika hao wanasiasa.
Na wakaachiliwa.
Hatusemi kwamba wanasiasa hawahusiki, lakini lazima uwe na ushahidi wa kutosha. Siku hizi watu wanashauriana kupitia kwa rununu, kwa simu.
Naam.
So kama mtu alikuwa, kama senator alikuwa anawasiliana na wahalifu, ni rahisi kujua kama ametumania watu pesa. Unahoji yeye, unamuuliza hizi hela ulikuwa unatumania kina nani? Kwa ajili kama hawa wana madai kwamba hawa wanasiasa ambao wanafadhili wanapeana shilingi 50,000, basi angalia kama kumekuwa na mwanasiasa na wale wa karibu wake, kama amekuwa anatuma hela
Unajua imefika na unajua imefikia mahali ambapo watu sasa wanadai kwamba hii kamata kamata imekuwa ni PR tu, ionekane katika vyombo vya habari kuna kazi inafanywa, ili hali hakuna kazi ambayo inafanyika kupata uwajibikaji. Na ndiposa hata tunaona visa vya ufisadi vinazidi kukithiri humu nchini, kwa sababu inadaiwa kwamba nani ambaye amewajibika, hata mmoja tuonyeshwe, hata mmoja ambaye amekamatwa na kuwajibikia ufisadi. Ni kana kwamba Kenya tumepoteza udhibiti wa taifa hili. Uongozi wa Kenya umepoteza udhibiti wa taifa hili.
Kidogo si kwamba Kenya imepoteza udhibiti hasa, lakini kwa mambo speseri, tuseme kama vile umetaja ufisadi kwa sasa, lazima jambo lisukumwe mpaka mwisho. Lakini utakuja kustukia kwamba jambo likianza kufuatiliwa, hata hilo la mauaji, hauwezi ukaenda ukashika seneta. Sababu seneta ni kiongozi wa watu, hawezi akashikwa kidogo kama hakuna mware wa njua unamlenga. Sasa basi mwale ule ulikuwa unafuatwa umepotelea wapi pale? Sasa kukosa kufuata jambo mpaka conclusion, hiyo ndio inatupoteza. Na pia kufuata mambo halafu jambo lingine linakuja linafunika lile la kwanza. Kwa mfano, mauaji ya Bungoma, mbona hatujapewa suluhisho? Sasa imerudi huko Kakamega.
Tumega.
Juzi kwetu Tharaka Nithi kulikuwa na visa kama hivyo hivyo, wakati kiongozi wa serikali na bwana chief aliwa, lakini hata ingawa kule tuliona serikali ilienda ikachukua hatua mara moja. Sababu vijana wa hapo wakatajwa na majirani na wakashikwa. Mimi narundia, suluhisho la mauaji ya Kakamega iko pale mashinani. Hakuna mtu anatoka kwa mwezi ama kwa Mars akuja kufanya ule uovu. Mambo ya kudhibiti serikali, serikali inaongozwa na vitengo. Kuna miundo miwili ya kuongoza serikali. Kuna ile tunaita technical structure ambao waziri fulani tuseme wa kilimo anafuatilia mambo yake mpaka kule mashinani. Huku akiendelea kuna structure ya administration. Hao kazi yao ya kwanza ni kuhakikisha wananchi wameamka na wameanza kuenda shughuli zao za kawaida kila siku bila kutatizwa. Sioni kwa nini bwana chief aende nyumbani na huku kijiji chake kuna kilio, mtu fulani alikufa. Hiyo jambo lazima lifuatwe mpaka mwisho. Mwenye amelala kazini ni nani? Sio Nairobi. Mwenye amelala kazini ni bwana assistant chief na chief na vitengo vya polisi vile viko hapo, vituo vyote vile ndugu yangu ametaja, na pia uongozi wa kaunti pia umetepetea kwa kazi yao.
Na Andati, umewadia wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta anastahili kusimama kidete na kulithibiti gurudumu hili, kwa sababu tunapoamka kila siku kuna sakata. Sasa tunayo sakata ya dhahabu ambayo huenda ikaleta vita vya kidiplomasia baina ya Kenya na nchi za Kiarabu endapo swala hili halitathibitiwa.
dhahabu.
Kila siku tukiamka kuna sakata moja au nyingine. Je, Rais Uhuru Kenyatta umewadia wakati ambapo atasimama aelekeze mijeledi yake katika hali ya kurejesha taifa hili mahala linapostahili?
Sidhani, najua kidogo kuna rais amezembea kazini, na unajua yeye sasa hivi anaongea masuala ya ajenda 4 na makamu wake anaongea masuala ya 2022. Sasa ni kama tuna serikali mbili katika serikali moja. Alafu yeye anaongea masuala ya handshake, mwingine anaongea masuala mengine huko. Sasa utenda kazi kamili hauko. Alafu ukiangalia rais hajakuwa na watu ambao wanaweza mwambia ukweli. Wale ambao wako karibu na yeye wanafanya ile optics, ile inafurahisha mtandao hapa na pale, hawataki yale masuala magumu. Na ukiangalia hata angalia maneno yote ya uchumi.
Tunakopa kulipa madeni. Sasa tumefika kama China wamekataa, tukimbie Marekani. Kama Marekani wamekataa, tukimbie Uingereza. Na Rais Kibaki alikuwa anakopa, lakini alikuwa anakopa na yale yalifanywa na hizo hela tuliyaona. Hawa wenzetu wanakopa, lakini ukiuliza hela zimeenda wapi hauioni. Unaona hii barabara ya Thika Super Highway ilijengwa na bilioni 31. Hawa wametuambia ile Eurobond ya kwanza walikopa zaidi ya 250 na hatukuona ilienda wapi, ikapotea tu. Unaambiwa ilifanya miradi za serikali. Sasa ukiuliza hiyo miradi iko wapi, hakuna mtu anakuelezea. Sasa hivi tumekopa nyingine kwenda kulipa ile ambayo tulikopa mbeleni. Sasa swali ni tutaendelea kukopa hivyo mpaka lini? So rais sasa hivi nafikiria kitu kimebaki ni kung'ang'ana tu ile miaka 3 ambayo amebakisha amalize, ndio tujue atafanya nini, lakini sioni kama atatoa ukali. Unajua, anaongea, anafika mahali unaona kama atachukua hatua. Kesho watu wanatarajia watu watafutwa kazi, unatarajia watu watashikwa, lakini baadaye unaona hamna chochote. Kwa hivyo sidhani kama kuna lolote ambalo atafanya. Unajua, ni kuongea tu, kikaa siku zikisonga.
Haya, mtazamaji, wewe binafsi hisia zako ni zipi kuambatana na hali ilivyo nchini kwa hivi sasa, tukiangazia pia utekelezaji wa ajenda 4, unaamini kwamba zitatimia? Tutarudi na mengi zaidi muda usio mrefu, na kusihi usiende mbali.